We wadako, sasa tunataka tuongee ukweli na tuongee what happened kwa hii moto imefanyikana ya Utumishi High School. Wadako, hii yenye mnaona hapo ni kamera CCTV footage ambaye imeoneshana ya kwamba wale watoto wakichukua kiberiti, wale watoto wakichoma moto, na wale watoto walipata wapi mafuta, ambapo kwamba hawa watoto wamechomea hawa watoto wengine, na remember ni girls. So some people were like, oh, ni AI, oh, sijui ati oh, sijui shuka mbona ziko za white. Hiyo ni kamera inaonyesha hivyo. Wamechange to black and white, muone kila kitu iko white. Hiyo hata mkiangalia hiyo ni kamera ya filter. Sasa hata kando na kamera ya filter, wewe kama mzazi unakaa chini unajiuliza kwa nini wanaweka CCTV kamera kwa dom ya watoto? Reason ndio hii. Hawa wasichana ni malesbian na kitu imefanya wakauana ama wakachomeana moto ni lesbian. Hawa wasichana wanatiana fingers, hawa wasichana wanalambana vidole vinembe, hawa wasichana wananyonyana tumatiti, hawa vijana wasichana ni malele, ni malesbian, na hakuna wivu ambaye inakuanga inaumiza wasichana malesbian. Na unapatanga wasichana wanauananga vibaya sana, na kifo ya wasichana sio kama kifo ya bibi na bwana. Hawa watu wanakuanga na jealousy, jealousy kwa sababu unajua ule lesbian akikupenda, ile kitu ambayo mzazi wako anakuanga amekupatia yote anakupatianga wewe. Yaani lele akikupenda anakuanga amechukua all heart amekupatia wewe. Sasa shida mahali imetokea hapa ni kwa form 2s na kwa form 3s. Form 3s ndio wamechoma moto kusababisha vifo za watoto wengine, ama shida ya watoto wengine ni form 3s, kwa sababu kuna tu nini tudoshodosho, yani tutoto tuzuri, yani turembo turembo ndio tulikuwanga tumeingia form 1s. Tutoto turembo, yani tu fresh barida, ndio tumetokanga primary, ndio sasa tumekuja secondary, sasa ndio tumeingia high school na ndio tumeingia boarding, yani uto tutoto twa form 1s. So form 1s tulikuwa na wasichana wanne ambao walikuwa lesbian, walikuwanga wananyonywa vinembe, walikuwanga wanahatiwa na hawa form 3s. Sasa siamsikii aje huyu form 3s. Form 3s kulikuwanga na mafemu wawili ambao walikuwa wanapenda utu tu lesbian tunye tuko form 1 kwa sababu uto ni tu fresh barida. So mnaonanga mwanaume akiona mwanamke mrembo, akiona mwanamke fresh barida hivi, unaonanga anakuanga na ile motivation ya kutaka kumchanua, ya kutaka kumkula, ya kutaka kumfanya nini. So hawa wasichana pia wanakuanga na hizo feelings hivyo. Sasa siamsikii aje hiyo CCTV camera footage ikiwekwa hapo, iliwekwa hapo na reason, na don't blame any teacher about kuweka CCTV camera pale. Hiyo ni high security ya watoto wetu. Wewe unasema ati wale watoto walimu wanawaona vile wana change, walimu wanaona vile wanafanya. CCTV ni lazima iwekwe kila mahali, iwekwe prison, iwekwe everywhere. Kila room waweke CCTV, hata kwa choo waweke CCTV. Hawa wasichana wananyonyana matiti, hawa wasichana wanalambana vinembe, hawa wasichana wanatiana fingers, my dear. Hamujaweka CCTV camera, mnalaumu wazazi. CCTV, okay, mambo iko hivi. Mlilaumu government, mumeona CCTV camera, mnalaumu sasa, mnasema ni AI. Tena mlikuwa mnalaumu wakina nani? Walimu. Principal, mlikuwa mnalaumu principal. Principal hajalala kwa sababu yenu. Walimu hawajakula kwa sababu yenu. Wazazi mnalaumu. Alafu tena ukikuja tena, hii ni depression ya wazazi. Mimi hata mkitaka mni unfollow. Me I don't care. Hii ni depression ya wazazi. Na wazazi wote wenye wako na watoto pale Utumishi High School, nyinyi mnapewa watoto wenyu depression. Most ni single mother, wana raise watoto peke yao. Mama amekataa kuintroduce mtoto kwa baba yake, mama amekataa kufanyia chochote msichana wake, yeye ndio kila kitu. Wewe unaniambia aje mtoto amezaliwa, mama amelea huyu mtoto kutoka day one mpaka amefika form, mama amekataa kupatia mtoto baba yake. Wewe unafikiria mtoto mahali anaweza kuwa hii kitu inaweza kuwa iko sawa? Pia hawa wasichana wanaendanga through hell. Unapata kuna wale wasichana wenye wanaishi pale maisha ni ngumu. Msichana ako na stress, anasema shule ni stress, tena anasema nyumbani ni stress. Mtoto mwenyewe anakaa pale chini, anaanza kukaa chini, anaanza kujihurumia. Mtoto anakaa kama yatima. Mtoto anakaa kama yatima, mtu wangu. Ndio unapata huyu mtoto anataka kusababisha kifo ya mtoto mmoja hivi, anasababisha kifo ya watoto wote. Hawa watoto mimi nalaumu wazazi.
I can never laumu principal, siwezi laumu mwalimu na siwezi laumu principal. Mimi nalaumu wazazi. Wazazi nyinyi ambao ndio mnafanya watoto wenu, mnalea watoto wenu. Yaani wazazi, okay, on my side mimi Mungu hakunipea mtoto msichana, but let me tell you my sister, my brother. Mtoto ni lazima umwangalie. Unajua sasa hawa wasichana wamekuwa na viburi. Msichana amekuwa na kiburi. Msichana anafika 12 years, at the age of 12 years. Bora msichana aone tumatiti tumemea kwa kifua bas. Msichana sio virgin tena. Unaachanga kupeleka mtoto wako day scholar ati kwa sababu day scholar wanaume wako huko atamdinya, na unapeleka mtoto wako boarding. Anaenda kule boarding anatiwa finger, mtoto wako ananyonywa matiti, mtoto wako anafanyiwa kila kitu, msichana wako anarudi kama matiti imeanguka kama chapati. Ndio unashindwa rada. So mtoto nimempeleka boarding, kwani amekuja aje kama kinemi imepanuka hivi? Kwa sababu wanaekeananga fingers hawa watoto, wanaekeananga fingers. Na hii moto ilitokelezeana kutoka kwa lesbian after walikuwa wamepata, kwa sababu unajua rules and regulations za shule uwanga Waislamu tulikuwa na Eid, so walikuwa wamepewa off, watoto walikuwa wamepewa holiday, na hiyo holiday ndio watoto wanafanya mambo mbaya. Imagine mtoto anala, umeona vile hawa watoto wamekuja, na ukiona wale watoto ambaye wamechoma hiyo shule ni fame wao ndio wanakulanga vinembe, wao ndio wananyonyanga vinembe. Ni kama hii wivu iliwaingia, wakakaa chini wakapanga, wakasema bas, huyu wangu ananicheat, huyu wangu ananicheat, huyu wangu anipendi, wacha tusababishe tuone nani atalose. Na hiyo moto imetokezeana na hawa wasichana. Hawa wasichana wenyewe ndio wamechoma hiyo shule. Hiyo wasichana wenyewe ndio wamechoma hiyo shule. Mtoto ako na kiberiti kwa bag, anavutanga sigara, anavutanga sigara ama anawasha ndomo. Mtoto ako na kiberiti. Mtoto alitembeaje akanunua? Unajua mimi hata sina shida. Hii petroli ilichotwaje? Ama generator iko kwa hiyo shule ambapo kwamba stima ikienda generator inafanya nini? Inafanya kazi. Wadaku, inatakana tukae chini kama wazazi tujue hii shida inatokelezea wapi. Inatakikana tujue hii shida inatokelezea wapi. Because tell me why, tell me why watoto wanajichomea shule wenyewe, wanajichomea wenyewe shule. Sisi kama wazazi tunafanya aje? Sisi kama wazazi tunafanya aje? Na hawa wasichana wenyewe wanatiana fingers. Fingers ndio imeleta shida, sio kitu kingine kimeleta shida. Fingers ndio imeleta shida between ya hawa watoto kusababisha moto. Because mtoto ambaye ako na akili, akili timamu inafanya kazi, unatembea aje, unachukua mafuta, unachukua kiberiti, unachomea wengine? Kama sio jealousy, kama sio kuna kitu ako behind, alafu mnasema ni AI. Like who does that? Yani kamera CCTV imeoneshwana vile mpaka kwa room, mnasema ni AI. Kama kungekuwa na kamera CCTV mungesema aje? Na and I'm 100% sure. 100% sure. Hii ingelikuwa ni shule ya watoto wanaume, hamngeongea. Tungekuwa tuna always blaming wazazi, tungekuwa tuna blame watoto, tungekuwa tunasema vile watoto wetu ni magaidi, tungekuwa tunasema venye watoto wetu wanafanya, tungekuwa mnasema venye vijana wetu wanafanya. Lakini ni wasichana. CCTV hide, CCTV yoyote ni lazima iwekwe kila mahali. Shule ilifanya mzuri sana kuweka hiyo CCTV footage ionekane kwa dom. Walifanya vizuri, na hiyo ndiyo kitu tulikuwa tunangoja, CCTV footage. Hiyo shule wenye waliweka CCTV footage, Mungu awabariki. Kama haingelikuwa hiyo CCTV footage, mungeanza kusema vile watoto wetu, oh, vile walimu ni wabaya, vile walimu walipanga na gava, vile walimu wamefanya wakafanya, vile walimu wakafanya wakafanya. Sasa ya muongee kitu. Who does that? Haram.